Laikipia oye! Laikipia oye! Leo rais ametutembelea hapa Laikipia, na rais amekuja hapa shughuli ya maendeleo ya kaunti yetu ya Laikipia. Mheshimiwa Rais, kukuja hapa kwako leo ni furaha kwetu, sana sana wakazi wa sehemu hii, kwa sababu wakati ulichukua usukani wa kuongoza taifa letu la Kenya 2022, mahali hapa usalama ulikuwa umeharibika kabisa. Watu walikuwa wamefukuzwa hapa na majangili na wakora na wezi wa ng'ombe. Ndio ukaamrisha tarehe 13 Februari 2023 tuwe na kikosi ama tuwe na operation ya polisi wakisaidiana na wanajeshi wetu kurejesha amani katika taifa letu la Kenya, kurejesha amani katika kaunti sita ambazo zilikuwa zimeathirika. Laikipia, waziri wako siku hiyo wa usalama wa taifa. Mimi nimeishi hapa, nimeingia kwa mapango hapa. Waheshimiwa, unaona hapa sikuwa nakuja nao kwa sababu mahali hapa hapakuwa na usalama. Mimi nilikuwa nakuja na maafisa wa polisi na maafisa wa jeshi. Hata kama uchumi ulikuwa mgumu, ukatutafutia pesa, tukanunua magari ya kisasa ya polisi, armored personnel carriers and mine resistant ambush protected vehicles. Tukakuja hapa rais, tukazungukana na hawa wakora, Mungu akatujalia, na you gave us a lot of support when we needed to increase the number of national police reservists, ukakubali, tukaongeza NPR ya hapa. Kweli si kweli? Tukaweka formed up units ya security hapa through your support. And today, because of your commitment to end insecurity in parts of our country, today we are here celebrating the reopening of Ngarashi Primary School and other 8 schools in this region. Pigieni rais makofi. Na ndio unaona wakati huo wote hatungekuwa na hata wakati wa kufanya mambo ambayo yametuleta hapa leo. Kwa hivyo rais, mimi nashukuru ile kazi ulinipatia siku hiyo ya kufanya, nilifanya. Na hata hii ingine mpya umenipatia ya kukusaidia, nitafanya. Sijui kama tunasikizana. Ile ulinipatia siku ile rais, nilijaribu. I can account for the 689 days when I was interior minister. Each day what I did under your directive to make sure Kenya is a safer place, from Laikipia to Lamu to West Pokot to Garissa to Mandera, everywhere. Na mimi nakushukuru rais kwa hiyo support. Jambo ya pili na ya mwisho, ndio wale wengine wasalamiane alafu tufunge. Rais ameeleza ya kwamba miezi miwili imepita, miaka miwili imepita sasa akiwa uongozini, na ameeleza ile kazi ambaye amekuwa akifanya. Shilingi yetu ilikuwa hafifu, sasa imedhibitika.